Wakisema ni shababu, shababu hatari sana.
Westgate tumeingia, Westgate tumeingia,
Ndio. Westgate tumeingia, Westgate tumeingia.
Thumma wallahi, makafiri hawawezi kuondosha dhulma kwa Waislamu.
Nairobi tumefika, Nairobi tumefika.
Nairobi tumefika, Nairobi tumefika.
What?
Hiyo sasa ndiyo mwanzo, hiyo sasa ndiyo mwanzo.
Hiyo sasa ndiyo mwanzo, hiyo sasa ndiyo mwanzo.
Oh no.
Na zingine ziko njiani, na zingine ziko njiani.
Na zingine ziko njiani, na zingine ziko njiani.
Tutawalipua, tutawalipua
Hell no.
mpaka tuwamalize.
Tutalipua, tutalipua mpaka tuwamalize.
Mtukome.
Allahu Akbar.
Oh my goodness, ndugu zetu wa Somalia, tafadhali sisi hatutaki vita. Sisi wa Kenya ni watu wa amani, tunapenda amani na ndio maana tumewa accommodate hapa nyumbani. Yaani mnakuja mnajivunia nchi ya wenyewe ni kama ni nchi yetu. Sisi hatutaki vita. Acheni kuanza kututishia rifle hapo. Eh? Hakuna venye tutakubali, hata kama mnatutishia, hakuna venye tutakubali mkuja kwa nchi yetu mtufanyie madharau kwa nchi yetu. Hakuna venye tutakubali. Sasa mnakuja kutishia watu juu ya wale vijana. So do you really support what they did? Na guys, mimi nilikuja hapa na nikawaambia vizuri tena sana. Nikawaambia hawa vijana, kuna Wakenya wenye wako hapa Kenya wenye walisupport ile kitendo yenye walifanya kukanyagiriria bendera ya Kenya chini, na kuna Wakenya wenye walisema hiyo kitendo yenye au watu wenye watoto wamefanya ni a very very big disrespect to our country, okay? Na ikasemekana kuwa hawa vijana wanafaa wachukuliwe hatua, lakini kuna Wakenya washenzi wana support ile kitendo yenye hawa vijana walifanya. Niliwaambia hivyo. Sasa acheni niwaambie why the Kenya DCI. Kando sasa na hiyo video yenye tumeona, nakuja kwa hiyo video. Mbona tuambie hawa vijana wameshikwa, lakini hao vijana wanaendelea kupost video wakionyeshana, wakifloat their passport ya nchi yao, na saa hizo wako hapa Kenya, wanakaa hapa wanatuonyesha passport hivi. Wako na passport, they can do what they want kwa nchi ya wenyewe. Sisi Alshabaab, acheni tuwaambie, sisi hatutaki vita, hatutaki vita hata kidogo, lakini si ati tunaogopa vita, si ati tunaogopa, ni venye sisi tunapenda amani and we know what peace it is. Na ndio munaona nyinyi mnatoka kwenu mnakuja Kenya, mnajivunia Kenya ni nchi yenu cause kuna amani. Sisi tunajua, we know the importance. Tunajua amani ni nini. We know the good meaning of peace. Sisi hatutaki vita. Acheni kutukumbusha mambo ya Westgate tafadhali. Yani hiyo ni mambo yenye ili happen and it was very very painful to our country, and hata mkitukumbusha si ati tumesahau, na hatuwezi sahau mambo ya Westgate. Eh? Hiyo ni kitu yenye mlifanya, ilifanya roho za watu wengi washikwe na uchungu. Watu waliluzu watu wao pale, okay? Nchi Kenya yani ilinyamaza kimya, eh? Kuona ile kitendo yenye au sababu walifanya. Si ati tumesahau, na si ati sisi hatuwezi pigana. Sisi tunaweza pigana, eh? Hata uhuru tulichukua, okay, wa nchi yetu, na ndio mpaka wa leo nyinyi mnatoka kwenu mnakuja kukaa hapa. Lakini tafadhali respect our country, respect our flag. Sisi kitu yenye tunataka ni amani. Cause hii nchi yetu haiwezi, hamungekuja hapa kama hakungekuwa na amani. Eh? Au vijana wadogo wenye wanakanyangililia flag yetu ya Kenya walikuja hapa juu hapa kuna amani.
Kama hakungekuwa na amani, hata hiyo mpira hainge nini. Na sasa hata mkicheza for sure kesho hakutakuwa kuzuri. Hiyo kiwanja mtakuwa mnaionea mbali, mnaifanya hivi. Mnasema yeye kule ndio tunafaa kukua. Sidhani huko mtakanyanga. Cause now sisi wa Kenya tukiamua, tunaamua. Ati Alshababu anakuja kutubia kawimbo hapo. Sasa hiyo ni wimbo yenye sasa inaweza tustua. Sisi hatuwezi stuka. Ha? Sisi tuko na mnakuja ati na buduki hapo, mnatutolea buduki wa Somali. Sisi kwa hii nchi hakuna, tuna makobora, hakuna kitu hatuna. Ha? Hizo zenu mko nazo, tunajua ziko. Lakini sisi kitu yenye tunataka ni amani. We need peace. Na si tafadhali, hatuwapembelezi. Tunataka amani. Hiyo kitu yenye ilifanyika na hao vijana, for us tunawaita VP, cause sidhani wametahili wale vijana wadogo, I don't know. Cause I think pia mtu mwenye ametahili na mtu mwenye anajua maana ya kitu hawezi fanya kitu kama ile. Mi mwenyewe siwezi enda nichukue flag ya country ingine niikanyangiririe chini. Hata siwezi enda nichukue hata acha flag, hata nguo ya mtu mwingine niikanyangiririe chini, cause ile nguo ni kitu muhimu. Sasa wale watoto, mtu anachukua flag ya Kenya, anaenda anapanguzia nayo makende. Watu wenye hawana akili. Hao watoto wasifanye hizi nchi watu waanze kukosana. Hiyo ni kitu yenye hao watoto wanafaa washikwe na wahukumiwe. Na let me tell you guys, sasa mimi nilikuwa nataka niongee mambo ya DCI. Nimesikia vibaya sana. Like kuona hawa vijana wanaradaranda na tuliambiwa wameshikwa. Wameshikwa wako wapi? Tukaonyeshwa ati hata wamenyolewa. Kwani hao walishikwa ni akina nani? Wale vijana bado wako wanapost video kila wakati, kila wakati. Wanapost, hata jana wamepost video jio usiku. Vijana wako sawa kabisa, 100% wako sawa. Hawana shida, bado wana enjoy life. Kando na kufanya hiyo kitendo na serikali yetu kusema wale vijana wameshikwa. Mbona wahalifu wasiendelee kufanya uhalifu kwa hii nchi? Kama watu kama wale instead ya washikwe tunaambiwa wameshikwa, na wao wenyewe wanajua tu wako kwa raia wanafanya mambo zao. It's very very disappointing. Yani inauma. Sasa tuta protect nchi yetu aje kama tunaenda ati huko mnadanganya, tunadanganywa, wameshikwa. Sasa haja ya kudanganya ni nini? Watu wenye wanafaa wa protect hii nchi yetu ndio sasa wanaharibu kabisa. It's very very disappointing. Very very disappointing. Hawa sababu sasa wanatutishia nini nao? Sisi hakuna kitu hatujaona. Sisi tumeona kila kitu kwa hii maisha. Wasikuja kututishia maisha. Hata hiyo time yenye walilipua na bado kalife kakaendelea. Si ati akaa kuendelea. Lakini sisi hatutaki vita. Hatutaki vita. Sisi ni watu wa amani. Ha? Hii ni nchi ya amani, nchi ya upendo. Na ndio Wasomalia wako hapa. Wasomali sisi tunawapenda. Actually guys, mimi nilikuwa na family, nilikuwa nimehost hapa. I'm sorry to say that. But ni Wasomalia. Nawapenda, yani nawapenda sana. They are my friends. They are our friends. We love them. Okay? Nawachukulia kama sister zangu, kama brother zangu, nawapenda sana. Na kitu yenye sisi tunataka ni amani. Those people walikuja kwangu, tulikaa ni kama sister and brothers. Tulikuwa very happy. Hata ukitaka can post their pictures in here. We were very very happy. Okay? So acheni tukae na amani. Lakini acheni makosa ikitokezea, tunasema hiyo ni makosa na tunakubali ni makosa na ni makosa. Hakuna ati watu wengine wanasimama ni makosa, wengine wanasimama ati like they are fighting for those peoples. Na serikali yetu pia na nyinyi, kama ni ile kazi yenye mnafaa mfanye, fanyeni hiyo kazi. Acheni, don't let us down as a country. Nyinyi watu ndio mnafaa msimame kidete, muonyeshane our flag of our country. Venye inamaanisha. Lakini sasa nyinyi mnaenda kupaka ni kama mnaenda kupaka sijui nini mafuta.